Wenzangu, mtakumbuka tulisimama hapa tukawaambieni moja ya maeneo ambayo Chama cha Mapinduzi kitakwenda kufanya iwapo mtakichagua na kukipa kura ni ujenzi wa soko jipya la kisasa katika soko letu la Nyasho na stendi yetu ya Nyasho. Tukasema mkichagua Chama cha Mapinduzi tutajenga soko, mkichagua Chama cha Mapinduzi tutaweka taa stendi, mkichagua Chama cha Mapinduzi tutatengeneza mazingira rafiki ya wafanyabiashara kuhakikisha wanafanya biashara katika mazingira mazuri na rafiki. Sasa nawaulizeni viongozi wenzangu, wamesema hapa, tumekwenda wote tumesaini mkataba katika stendi yetu ya Nyasho. Mmeona kwa ushuhuda kazi mpaka sasa hivi mkandarasi amepatikana, muda wote kazi anafanya, soko linajengwa ili kuweza kutekeleza ahadi ya chama chetu ambayo tuliwapa na tukawaambieni, na leo wote mnaona kwa macho. CCM oyee! Sasa nawaulizeni, nani anaweza akatoa ahadi akaitekeleza kama sio Chama cha Mapinduzi? Yupo? Yupo? DJ mkaribishe mheshimiwa mbunge kwanza, anaingia hapa. Jamani, tusimame kidogo tumpigie makofi. Wana CCM wa Nyasho na wananchi wa Nyasho, sasa naomba mnisikilize vizuri. Katika hiki kipindi kingine tunachokwenda cha 25-30, mkikichagua Chama cha Mapinduzi, dhamira yetu bado iko pale pale. Mkichagua Chama cha Mapinduzi, tutakwenda kuboresha maeneo yetu kama ifuatavyo. Maeneo ya barabara ambayo bado ni korofi, tutakwenda kuchukua hatua kuhakikisha tunaendelea kuboresha. Na niwaambie niwape ahadi, mkinichagua, mkamchagua mheshimiwa mbunge, mkamchagua mheshimiwa rais, tutakwenda kuweka taa za barabarani katika barabara zetu za kata ya Nyasho. CCM oyee! Sasa hii ni ahadi ambayo tunakwenda kuifanya na ambayo tutakwenda kuitekeleza. Kipigieni kura Chama cha Mapinduzi, wapigieni kura wagombea wanaotokana na Chama cha Mapinduzi kuweza kuyafanya haya na kuweza kuhakikisha Nyasho yetu inaimarika na Nyasho inakuwa imara. Sasa mimi niwaambieni, mnavyoiona hii Nyasho katika kipindi ambacho mmekichagua chama tofauti, hakuna tofauti? Kuna tofauti, hakuna tofauti? Kwa maana maendeleo yaliyofanyika ni makubwa, kazi zilizofanyika ni nyingi, kila eneo tumeacha alama. Uongo kweli? Kila eneo tumeacha nini? Na niwashukuru viongozi wa shirikisho la wamachinga, kama nilivyosema, katika mwaka uliopita na mwaka huu wamachinga walionufaika kwa fedha za mfuko wa mama ni wamachinga wanaotoka Nyasho. Wamachinga wanaotoka Nyasho ndio walionufaika na fedha za mfuko wa Mama Samia. Ndio maana leo kwenye soko letu la Mlango Mmoja zaidi ya wamachinga 100 na kitu kwenda 200 wamepata fedha za mikopo nafuu zisizokuwa na riba kwa ajili ya kuendesha biashara zao. CCM oyee! Sasa tunasema bajeti ya wamachinga imeongezeka. Kazi ni moja tu, kukipigia kura Chama cha Mapinduzi, fedha za mfuko wa mama zitaongezeka na wamachinga watakopa fedha zisizokuwa na riba. Piga makofi kwa mama.
Kweli tena hiyo.
Sasa kwa sababu viongozi wenzangu wameingia hapa na sisi tutaendelea kufanya mikutano mingine, ni lazima niwape nafasi kwa sababu wamekuja kutusalimia na wamekuja kutuombea kura, Na kukiombea kura chama chetu cha Mapinduzi. Sitamtambulisha, bali najua mnamfahamu binti yenu, mdogo wenu na mtoto wenu kwa jina maarufu Kadagaa Agnes Bethman.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wa kata ya Nyasho, sisi tumepita kuomba kura. Sasa hivi tulikuwa kata ya Mshikamano na tumekuja hapa kuwakumbusha kwamba diwani mnaye, diwani anayetokana na Chama cha Mapinduzi mnaye. Diwani huyu bado ni kijana, anaweza akakimbia, mkimtuma anatumika. Ndugu zangu, niombe jambo moja. Inapofika tarehe 29 Oktoba asubuhi na mapema, dada zangu, mama zangu, kama hatuna utaratibu wa kuchemsha maji ya kuoga kwa kaka zangu na baba zangu, tuanze siku hiyo. Hakikisha maji yako ukiyachemsha unayatia na mdalasini na iliki, ili baba akitoka kuoga unamwambia tukakichague Chama cha Mapinduzi. Kura ya kwanza ikawe kwa diwani wetu kaka. Hiyo kura zote tatu kwa Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi?
Yes.
CCM oye! Tumepatana na mheshimiwa mgombea ubunge wa viti maalum mkoa, dada yetu Agnes, atusalimie. Karibu.
CCM oye! Nyasho safi! Vamaisura Valata Mwachasugu Mulio Omugendera Butiki. Mimi kwa majina naitwa Agnes Matthew Marwa aka Agnes Kadagaa, ambaye ndiye mbunge wa viti maalum mkoa wa Mara, binti yenu mwenyewe wa hapa Musoma mjini, ndio mimi albino wa mkoa wa Mara, binti mwakilishi Nyasho oye! Nyasho safi! Mimi binafsi nimesema sio vyema, pamoja na kuwa tulikuwa kwenye mkutano mwingine leo katika uzinduzi wa ndugu yangu sana, rafiki yangu sana kipenzi Haji, nikasema ni vizuri na mimi nikaja kumwombea kura hapa mbele yenu. Nipo nimekuja kwa heshima na unyenyekevu mkubwa sana kuomba kura za mafiga matatu za Chama cha Mapinduzi. Kwanza nimekuja kumwombea kura Haji kwa sababu nguvu anazo, lakini na nyinyi mnajua sababu anazo, kwa sababu amekwenda halmashauri na ameombea alivyoombea, hata nyinyi mmeona. Kabla mjampigia hii kura ya pili, watu wamekuja kutia saini katika mradi mkubwa. Jamani, piga kelele kwa Haji yake. Wanasema watu wengi wanasema eti Tanzania imetufanyia nini na wewe umeifanyia nini? Kwa hiyo hili swali kwa Haji, Haji sio wa kuuliza utaifanyia nini Nyasho. Yeye ameishatufanyia. Kwa hiyo yeye ametujaribu na sisi tumjaribu. Haji oye! Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Nyasho, twendeni tukamchague ili aende akaendeleze mema yale ambayo amekwisha yafanya.